Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV. Nikukaribishe muda huu ambapo tumepata nafasi adhimu kabisa ya kuzungumza au ya kuwa naye Sheikh wa kata ya Kiseke, Sheikh Hassan Mchondo, ambaye yuko hapa kwa ajili ya kuelezea kile ambacho kinaenda kutokea tarehe 28 mwezi wa 11 katika msikiti wa kata unaitwa Masjid Fi Sabilillah unapatikana pale Kiseke. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Habari za majukumu?
Salama, alhamdulillah. Habari za nyinyi za majukumu?
Salama.
Naam.
Kwa yule ambaye hafahamu nini ambacho kuna jambo gani hapa weekend hii?
Inshallah siku ya Jumapili tutakuwa na mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao tumekusudia kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Jumapili tarehe 28 saa 3 kamili asubuhi, ambao shughuli yetu itakwenda mpaka saa 8 mchana, ndio itakuwa ni tamati ya shughuli yetu hiyo.
Maandalizi yako vipi?
Maandalizi, tunashukuru Mungu, maandalizi yote yanaendelea na mpaka sasa, jana mpaka tumekaa jana tulikuwa na asilimia 95 na leo tunafikiria hii 5 tuone namna ya kuimaliza. Lakini pia tunakaribisha watu kwa sababu Mtume swalla sallam hatangazwi na mtu mmoja. Kila mtu ana haki ya kumtangaza, mwenye maji, mwenye nini. Kwa hiyo anaweza akaleta pia na yeye kwa sababu ya kuendelea kupata faida katika maisha yake, kazi yake, shughuli yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema Mtume ni rehma. Sasa wewe unapata mshahara ukinunua maji au mafuta, maana yake ile rehma nayo utakuwa umeipata.
Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke siku za hivi karibuni ametoa mwongozo ambao unahusisha namna gani maulidi hizi zinaweza kufanyika. Katika maulidi hiyo ya tarehe 28, vitu hivi vimezingatiwa?
Naam, vitu hivyo tumevizingatia, ambavyo cha kwanza watu wote ambao watakuwa ni wahadhir, na labda niwaambie tu watu wajue, tutakuwa na mtoto mdogo sana ambaye ni qari Qur'ani aliyewaliza watu wazima pale Shamsia. Kijana huyu ndiye atakuwepo pale katika kusoma Qur'ani, lakini tuna watoto 6 ambao pia na wao kila mmoja hajapangiwa na mwalimu, waliambiwa tu kwamba hebu jipangeni, kila mmoja namna gani atamzungumza mtume walau kwa dakika 5. Kwa hiyo ni siku adhimu ambayo tumefikiria kwanza hilo, lakini pili hatutokuwa na matusi kwa maana ya mipasho, kwa sababu sisi tunashirikiana na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, lakini hata ndugu zetu Ansari tunashirikiana vizuri. Kwa hiyo hili tumelizingatia sana, hatutokuwa na hatutoruhusu kuonekana kwamba tunaingiza kitu ambacho kwa yule tuliyomkaribisha kitamsononesha nafsi yake, itaonekana sisi ndio tumemsononesha nafsi. Kwa hiyo mwongozo wa shekhe wetu wa mkoa, lakini pia jambo la maendeleo, kwa sababu maulid pia ni maendeleo, hili nalo limezingatiwa kwa maana ni mwongozo kutoka mkoa. Na ukizingatia shekhe wa mkoa alisema kila kata ifanye maulid, na katika kufanya maulid, malengo ya maulid ni kuonekana kwamba mkoa wetu wa Mwanza unakuwa na maendeleo, na maendeleo ya kwanza ni kujenga vituo vya afya, na wilaya ya Ilemela tayari msingi umeshaanza na ikiwezekana kesho watapiga katikati mle, lakini pia tarehe 27 Jumamosi kutakuwa kuna kikao pia maeneo yale yale kikubwa cha kutoa ile mipango na matumizi ya hela iliyoingia kwa ajili ya kituo cha afya. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wengi waje kwenye kikao hicho ambacho kitakuwa pale msikiti wa kata Masjidi Al-Aqsa. Lakini shughuli yetu sisi ni Masjidi Jihadi Nyabusaru. Wengi wanapenda kusema Nsumba, na madereva hata wa magari wengi wamezoea panaitwa Sumba.
Sawa, una lipi la kuambia wanatutazama muda huu kuelekea tarehe 28 ya mwezi huu wa 11 pale Nyabusaru?
Nachowaambia waje kwa wingi, tumsifu Mtume swalla salama kwa pamoja, kwa sababu Mtume sio wa mtu mmoja, Mtume ni wa watu wote. Lakini pia tutakuwa tumetengeneza hata wale ambao na wao walikuwa hawana yale matumaini, wataona matumaini ya Mtume Muhammad swalla salama. Kwa hiyo usalama kwanza niwahakikishie upo wa kutosha, usalama hauna mashaka, sehemu ya kukaa haina mashaka, na maandalizi yote yako salama. Chakula kipo, hakina shaka kitapatikana, kwa sababu ni muda wa mchana. Sasa ni muda wa mchana, lazima tena Mtume swalla salama awalishe watu, sio sisi tunawalisha. Atakayekuja kula asisemi Sheikh Mchondo kamlisha, ajue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye amemlisha.
Mimi naitwa Khamis Abdallah, huyu ni Sheikh Mchondo, tunamshukuru kwa nafasi yake. Tukutane tarehe 28 mwezi huu wa 11 pale kata ya Kiseke, mtaa wa Nyabusaru, katika msikiti wa Jihadi fi Sabilillah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.